Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda kutakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mkono wako na mwingine ataufunga na kuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kuwa kunyosha ni kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu.
Kwa kuonyesha.
Naye akisha
Ngoja kidogo Elisha. Mahali full stop iko unasoma kama full stop. Si ya kutukuza Mungu. Sasa unajua umeweka alama ya kuendelea na ni full stop. Usipoweka alama mahali pake utakosa mantiki ya neno. Na hiyo itakuwa mojawapo ya mwalimu wa Bible study. Atafundisha jinsi ya kusoma Biblia. Nehemia anasema inasomwa kwa sauti ya kusikilika na kwa kila kitu mahali pake. Kama utasoma mahali pake, tunageuza msomi mwingine, maana hapa tunajifunza na tunaenda. Kwa hivyo usiweke full stop kwa full stop, koma kwa koma. Kama sio hivyo, Biblia isomwe hivyo, tutaleta mwingine wa kusoma. Unaelewa kile nasema? Twende sasa.
akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata.
Haya, Petro akageuka. Yaani Yesu ameambia Petro nifuate. Petro wanaendeshana na Yesu. Wakati Petro wanaendeshana na Yesu, Biblia inasema Petro akageuka, akaona nini?
Akageuka akamwona mwanafunzi aliyependwa na Yesu.
Si uokoe muda yangu. Msomi mwingine ako wapi anisaidie? Atakayesoma fluent, kijana kuja wewe. Mwalimu wa Bible study njoo. Kuja, chukua hiyo mic. Lazima tuokoe muda na tuende to the exam. Sawa? Yes, hapa unajua tunakimbizana muda. Petro akageuka, anza fungu la 20 mtumishi. Yohana 21 fungu la 20 twende. Yohana Injili 21 kutoka 20 twende.
21
20.
20.
Ndio, Petro akageuka twende.
Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata.
Petro anageuka, Yesu amemwambia nifuate. Wakati Petro na Yesu wanaenda, Petro akageuka akaona Yohana, mwanafunzi aliyependwa na Yesu anaitwa Yohana. Yohana aliyeandika kitabu cha Injili ya Yohana, na yeye tena ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo. Akaona Yohana anawafuata. Alafu
Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni, akasema, Bwana, ni nani akusalitie?
ndio akasema
Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je?
angalia, Petro akauliza Yesu, nani atakusaliti? Baadaye akauliza Yesu, na huyu je? Sasa anamuelekeza nani?
Kwa Yohana.
Kwa Yohana ambaye anawafuata.
Na
Anafuata. Alafu twende msomo.
Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekuwaje wewe?
Hebu sikia vile Yesu amejibu Petro, anamwambia ikiwa nataka huyu ambaye ni Yohana, ikiwa nataka huyu akae mpaka nije, hii mambo inakuhusu nini?
Yohana,
Tuendelee.
wewe unifuate mimi.
Akamwambia tuendelee kunifuata wewe.
Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi.
Angalia, kwa hivyo wale wanafunzi wakadhani kwa vile Yesu alisema huyu atanifuata, atakuwa mpaka nije, wakafikiri Yohana hataonja mauti, hatakufa. Biblia inasema neno hilo likaenea kwa mandugu ya kwamba yule mwanafunzi hatakufa.
Lakini Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Inamaliza ikisema
Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi,
Yesu hakuwa anamaanisha hafi.
bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekuwaje, imekupasaje wewe?
Ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, maana yake ni nini? Sasa wao walikuwa wanafikiri Yohana hatakufa mpaka Yesu arudi. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha ikiwa nataka huyu akae mpaka nijapo, maana yake ni nini? Angalia mpendwa, kama vile tumeona kwenye kitabu cha Danieli, rudi Danieli hiyo ukisoma 12:4. Kwenye kitabu cha Danieli, Danieli wakati wake alikuwa amefunuliwa unabii wa kitabu cha Danieli na akafunuliwa hata siri za mwisho wa dunia na matukio ya mwisho ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo Danieli sehemu nyingine hakuelewa, lakini Mungu akamwambia ayafunge. Rudia ile fungu tulisoma.
Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Kwa hivyo kulikuwa na sehemu ya unabii wa siku za mwisho ambao Danieli angeelewa, aliambiwa ayafunge mpaka wakati wa nini?
Ayafunge wa mwisho.
Wa mwisho. Mstari wa 9, fungu la 9.
Mstari wa 9 akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Ndio. Danieli alitaka tena tena zaidi kuelewa. Mungu akamwambia hapana, wewe Danieli, enenda zako, maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kuna sehemu ya unabii wa Danieli ambao ungeeleweka kipindi hicho na Danieli. Mungu akamwambia hivi, mstari wa 13 akamwambia hivi,
Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho kule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo.
aliambiwa wewe utastarehe, maana yake utakufa. Wewe itafika wakati wako utakufa Danieli, na utasimama katika kule yako. Kwa hivyo wewe usijali, using'ang'ane sana. Kuna sehemu, kuna mambo utaelewa, itaeleweka na wale watakuwa huo wakati.
Wakati.
Hata nabii Ellen White tutakuja kuona atakapokuwa anaendelea. Kuna mambo mengine anasema nyinyi msing'ang'ane, hata akiongea mambo ya watu 144,000, watu 144,000, 144,000.
Naam.
Anasema watu wasianze kung'ang'ana sana ati nini. Kile anasema wewe usianze kung'ang'ana, kutaka kujua nani atakuwa ni nani, who are this ama ni nini. Wewe kuwa na ile tabia ambayo imezungumziwa ya watu 144,000, na anasema letu ni kuomba ili tuwe miongoni mwa hao.
Wahao.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo anakuambia mambo mengine tusing'ang'ane.
Amina.
Kwa hiyo hata Mungu anaambia Danieli, wewe usiendelee kung'ang'ana, utastarehe na utasimama katika kura yako mwisho wa siku zile. Sasa maana ya ile Yohana 21 ya kwamba Yohana anaambiwa na Yesu, Yesu anaambia Petro, huyu atakaa mpaka nijapo. Ili Yesu alikuwa anamaanishaje? Angalia, ilikuwa yeye ndiye alikuwa afunue siri za mwisho wa dunia. Yohana ndiye alikuwa afunue hata zile siri za ambazo Danieli hakuelewa, na mambo Danieli aliambiwa afunge yakafunuliwa na Yohana. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho cha Biblia, sasa twende pale, kinaitwa Ufunuo. Kinaitwa Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Kwa nini kinaitwa Ufunuo? Neno lenyewe liko wazi. Ufunuo inamaanisha kitu kilichowekwa wazi, kitu kilichofunuliwa. Amen.
Amen.
Kilichofunuliwa. Kwa hiyo yale Danieli angeelewa, yale siri za mwisho wa dunia angeelewa, akaambiwa yafunge, yakaja kufunuliwa na Yohana. Ndio maana kinaitwa kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Ufunuo. Oh! Ufunuo 1 anza 1 mpaka 3.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndio.
Heri asomaye na hao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Kwa maana wakati karibu. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo kinatanguliza kikielezea ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Baba akamfunua mwanaye Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima yatokee haraka, na akapeana kwa
Upesi. Naam.
Yohana,
Malaika. Malaika akapelekea Yohana.
Yohana,
Kwa hivyo angalia, yanatoka kwa Baba, yanaenda kwa Yesu, Yesu anayapeana kwa nani?
malaika,
Alafu
Yohana.
kuna moja mumeacha hapo. Kuna moja mumeacha hapo. Hebu soma fungu hili. Inasema fungu gani? Ngoja kila anasema aliye na sikio na alisikia neno hili la Roho ambie makanisa. Ufunuo 2. Ukiendelea hizo mafundisho yote, mafungu Ufunuo 2 fungu la 7. Inasema ndio.
Ufunuo 2:7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Fungu la 11,
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
fungu la 17.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Kwa kifupi ni hivi, kila kanisa hizo vipindi 7 inasema aliye na sikio asikie neno hili, Roho ayaambia makanisa.
Makanisa.
Acha sasa nikwambie ukweli wa halisia wa mambo. Mambo ilitoka kwa Baba yakaenda kwa Yesu. Yesu akapeana kwa nani? Roho Mtakatifu. Alipeana kwa Roho. Roho analetea nani? Anapea malaika. Malaika analetea nani? Yohana. Ndio maana kwenye kila kanisa unasikia kila hatua zote, kanisa zote saba ama vipindi saba za kanisa Mungu anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambao Roho kapito hapa, Roho Mtakatifu anaambia makanisa. Kwa hivyo ilikuwa ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho anapeana kwa malaika, malaika anapeana kwa nani? Kwa Yohana. Yohana anaandika Ufunuo. Kwa mfano kidogo hapo naona imewasha. Warumi 8.
Warumi 8:20.
Warumi 8. Fungu la 26 27.
Warumi 8:20.
Hebu ona hivi. Ndio.
Nasema hivi:
Naenda inasema hivi. Warumi 8 26 27 mtumishi.
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Ndio. Kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
Angalia, Roho tusaidia udhaifu wetu maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
lakini Roho mwenyewe hutuombea
Roho mwenyewe hutuombea.
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Tuendelee.
Na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo,
Na anayechunguza mioyo anajua nia ya Roho ilivyo.
kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa kulingana hiyo Warumi 8:28 na 26 27. Sequence ya maombi, mtu anapoomba anaendaje?
Roho anasaidia
Tunaomba nani? Mungu. Kupitia kwa jina nani?
na Yesu
Nani anachukua hii lugha yetu ya Kiswahili anapeleka kwa Roho. Roho anachukua, na ndio maana nilitaka hiyo uelewe. Roho anaichukua hii lugha, maombi yangu na yako, anaipiana kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anaiwasilisha kwa nani?
kwa Baba
Kwa Baba. Na majibu yanakuja vivyo hivyo.
vile vile
Roho ndiye anachukua, anapeleka kwa lugha huko, kutoka Roho anachukua, pelekea Yesu, Yesu, Baba, majibu yanakuja hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Tuko sawa? Kuna kitu umekamata hapo kidogo? Kwa hivyo Roho. Kwa hivyo ndio maana pale Roho, malaika, Yohana, alafu Yohana akatuandikia kwenye kitabu cha Ufunuo,
cha Ufunuo.
Yohana aliitwa kipindi gani? Endelea fungu lile linalofuata, fungu la 4. Akasema
Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
kwa hivyo Yohana anaandikia makanisa yaliyoko Asia, makanisa 7. Yohana alikuwa wapi kipindi hicho? Mstari wake wa 9 anasema,
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Yohana anasema alikuwa kwenye kisiwa kinaitwa Patmos. Amen.
Amina.
Ni nini alikuwa anafanya Patmos? Anasema kwa ajili ya neno, alikuwa kwenye dhiki, mwenye kushiriki.
Neno la Mungu.
Amesemaje? Rudia tena.
Mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo alikuwa kwenye dhiki, kwenye mateso. Kwa hivyo kisiwa cha Patmo hakuwa ameenda biashara, kwenye kisiwa cha Patmo hakuwa ameenda sokoni, kwenye kisiwa cha Patmo hakuwa ameenda kutembea. Alikuwa ameshikwa, alikuwa kwenye mateso. Biblia imesema kwa ajili ya Yesu, jina la Yesu, neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Alikuwa ameshikwa na Rumi. Roma ilikuwa imeshika Yohana ikamtupa kufie huko. Alikuwa kule kwenye dhiki, kwenye mateso, kwenye shida. Ilikuwa hivi, ukiangalia historia makanisa tuwekio sahihi ya kwamba historia vile wanafunzi waliuawa. Roma ilianza kutesa watu tangu wakati ule wa Yesu, mitume, na wakaendelea kuwa hata ili wakiendelea kuwa hata wanafunzi wa Yesu. Petro akasulubishwa kichwa chini, miguu juu, kama vile hiyo Ufunuo 21 ilisema ya kwamba aliambiwa ile Ufunuo 21 tulisoma ilisema Yesu aliambia Petro, wakati ulikuwa kijana ulikuwa unafanya vile, lakini wakati utazeeka utakuwa unanyosha mikono, mwingine anakupeleka hata mahali hautaki. Maana yake ni nini? Utanyosha mikono. Biblia pale Ufunuo Yohana ile tulisoma 21 ilisema alikuwa anasema hivi akionyesha ni mauti gani Petro atakufa. Si tulisoma hivyo? Na ndio maana Petro alinyoshwa mikono hivi msalabani, akanyosha mikono na akasulubishwa kichwa chini. Akawaambia, msinisulubishe kama Yesu Bwana wangu, muniweke kichwa chini, miguu juu. Kwa hivyo hiyo ndio Yesu alikuwa anamaanisha, na kwa kweli ndivyo alivyokufa. Alinyosha mikono, akapigiliwa misumari na Roma, akasulubishwa. Kwa hivyo Yohana alikuwa ameshuhudia wanafunzi wenzake, marafiki zake walikuwa wameuawa na Roma, walikuwa wamechinjwa, walikuwa wameteswa. Yeye pekee ndiye alikuwa amesalia kwa wale wa 12, na wakamchukua Yohana wakamweka kwenye pipa la mafuta, likawekwa moto, likachochewa, likachochewa moto ya alafu Yohana akatumbukizwa ndani. Badala ya Yohana augue, akawa ngozi yake imebadilika kama ya mtoto mchanga. Roma ikasema wengine tumeua, Bartholomayo tumetoa ngozi, Filipo tumefungia kwa farasi, tumekimbiza yeye huku, nyama imechibuliwa chibuliwa, wengine tumekata kichwa kama kina Paulo na wengine. Lakini sasa huyu imeshindikana, huyu si wa kawaida. Wakasema tufanye hivi, tunamtupa kwenye kisiwa cha Patmos, akakufia huko kwa miungu yetu huko, akakuliwe huko, akae maji ataona mtu. Kwa hivyo Yohana alikuwa peke yake ametupwa na kwenye kisiwa huko na Roma, kwenye mateso. Yeye amefungwa, yeye ako amefungwa, ni mfungwa, ako kule kisiwa cha Patmos, ametupwa huko, akiangalia pande hii bahari, pande hii bahari, pande hii bahari, pande hii bahari, hakuna mtu anaona. Hapo peke yake, mahali kuna mawe mawe, hapo peke yake huko. Kwa hivyo anasema alikuwa ni ndugu mwenye kushiriki mateso kwa sababu ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Akiwa pale, mstari unaofuata wa 10, hiyo Ufunuo 1:10 inasema,
Na alikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu
angalia, anasema alikuwa katika roho siku ya Bwana, akasikia sauti ikiongea nyuma yake ikimwambiaje?
kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Ikisema, angalia, akasikia sauti inamwambia hivi, wewe Yohana, yale utaona uandike kwenye chuo, chuo ni kitabu, na uyatume kwa yale makanisa saba yaliyokuwa kwa Asia. Hapo juu tumeambiwa ilikuwa ni Asia. Kwa hiyo kuanzia Efeso, kanisa lililokuwa karibu pale ni Efeso, linafuata na Smirna, linafuata na Pergamo, linafuata na Thiatira, linafuata na Sardi, linafuata na Philadelphia, alafu inamalizia na Laodicea.
Filadelfia, Laodikia.
Laodicea ilikuwa mbali zaidi. Sasa akaambiwa yale nitakuonyesha. Sasa anaendelea kusema hivi,
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami,
akageuka ili aone ile sauti iliyosema naye. Alafu alipogeuka aliona nini?
na nilipogeuka
Ndio huyu Yohana anageuka. Alipogeuka aliona nini?
niliona vinara vya taa saba vya dhahabu,
Akaona vinara vya taa saba vya dhahabu.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu,
Akaona mtu mfano wa mwanadamu amesimama katikati ya vinara,
amevaa vazi lililofika miguuni
amevaa vazi imefika miguuni,
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
ana mshipi wa dhahabu matetele,
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe,
kichwa na nywele nyeupe kama sufu nyeupe.
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba Imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Alafu Twende.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Ameshika nyota saba, ndio.
na upanga mkali wenye makali kuwili
Ako na upanga mkali wenye makali kuwili unatoka kwenye kinywa cha huyo.
ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Ndio.
Nami nilipomwona, na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nami na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo unayoyaona, na nayo yaliyopo na yale yatakayokuwapo baada ya hayo. Siri ya zile nyota ulizoziona katika mkono wangu wa kuume
Anamwambia hizi nyota saba unaona nimeshika ni nini?
na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana anageuka. Biblia imesema kwanza alikuwa katika roho siku ya Bwana, ndiye alisikia sauti ikiongea nyuma yake.
Ya Bwana.
Kumbe Yohana alikuwa anatunza siku ya Bwana. Isaya 58:13. Siku ya Bwana ni siku ipi? Ni Sabato. Ye, Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana, siku ya Sabato. Inasema
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
ndio. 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 Ndio.
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Ndio.
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Ndio. Siku ya Bwana kulingana na Isaya ni siku gani?
Siku ya Sabato, Sabato
Siku ya Sabato. Biblia inasema ukiita Sabato siku ya Bwana, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Bwana ni siku ya Sabato.
ya Sabato
Kwa hiyo Yohana alikuwa anatunza Sabato hata akiwa peke yake kwenye kisiwa cha Patmos. Lazima tuwe waaminifu kwa Mungu mahali popote tutakuwa.
takuwa
Sabato ni ya Mungu. Mahali popote utakuwa, hata ukiwa peke yako, unafaa ujue ni Sabato, uitunze. Hata ukiwa mahali hakuna mwingine anajua Sabato, lazima utunze Sabato nyumbani kwako. Uwe na muda ya kuomba, kuabudu, kupiga magoti. Lazima utunze Sabato, siku ya Bwana.
ya Bwana
Sasa akiwa siku ya Bwana ambayo ni Sabato, akasikia sauti ikiongea nyuma yake. Alipogeuka ndio hii anaona vile tumeambiwa, tu amevaa nguo vazi iliyofika miguuni, mshipi wa dhahabu kifuani, nywele nyeupe, ameshika nyota saba, upanga mkali unatoka kinywani mwake, na ako katikati ya vinara saba anatembea pale. Na akamwambia, yale umeyaona uyaandike na uyatume kwa yale makanisa saba.
saba
Na akamwelezea yeye ni nani. Huyu akamwambia, mimi nilikuwa nimekufa na niko hai hata milele na milele na milele, na niko na funguo za mauti na za kuzimu.
na milele na kuzimu.
Nani huyu alikuwa amekufa na akawa hai?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Yesu mwenyewe anatokea Yohana.
Amina.
Ni Yesu mwenyewe anatokea Yohana. Sasa hebu angalia maajabu hapa. Yohana anaona Yesu akiwa katika utukufu. Akiwa katika utukufu. Juzi juzi tu Yes, Yohana alikuwa ameona huyo huyo Yesu akiwa amevikwa taji ya miiba na akiwa amevuliwa nguo na alikuwa amevalishwa tena nguo ya zambarau na Herode. Sasa angalia, hebu ona, Yohana alikuwa ameona juzi juzi tu kabla Yesu kufa, alimuona akiwa amevalishwa taji ya miiba na akiwa amevaliwa nguo ya zambarau ambao ni nguo nzee, nguo ya kifalme ambayo ni nguo nzee. Mnaelewa hiyo lugha? Nguo ya kifalme ambayo ni nguo nzee. Kwa hivyo alikuwa ameona Yesu akiwa amevaliwa nguo nzee. Nguo ya zambarau ilikuwa inasimamia nguo ya kifalme.
Mfalme.
Sasa alikuwa anaonyesha Yesu akiwa mfalme, lakini vile alikuwa anadhihakiwa na nani? Na Warumi. Lakini sasa angalia, baadaye akaona Yesu msalabani.
Hayo yote Yohana alikuwa ameona. Baadaye anaonyeshwa Yesu sasa katika utukufu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa anaona Yesu katika utukufu. Anaona Yesu katika utukufu. Anamwona akiwa ana vazi lafika miguuni. Ndio huyu taji, nyota saba na ameshika nini? Yote hizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Anamwona Yesu akiwa katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Anamuona kabisa akiwa katika utukufu. Sasa akaambiwa kila utaona uandike. Angalia sasa mpendo, Ufunuo makanisa haya saba ni nini? Ukisoma kitabu inaitwa Acts of Apostles ukurasa wa 585 aya yake ambayo ni aya ya 3, 585 paragraph 3 inasema hivi: The names of the seven churches are symbolic of the church in different periods of the Christian era. Anasema tafsiri ya mtumishi. The names of the seven churches,
Majina ya makanisa saba.
ama uko naye hapo? Kuna hiyo roho ya unabii. The names of the seven churches are symbolic of the church in different periods of the Christian era.
Majina ya makanisa saba ni mfano wa vipindi vya kanisa katika Ukristo.
In different periods of the Christian era. Asante. Alafu anaendelea kusema hivi. The number 7 indicates completeness
Nambari 7 huwakilisha ukamilifu
and is symbolic of the fact that the messages extend to the end of time.
na ni mfano wa ukweli kwamba ujumbe huu utaendelea hadi mwisho wa wakati.
While the symbols used review the condition of the church at different anasema the number 7 indicates completeness and is symbolic of the fact that the messages extend to the end of time. While the symbols used reveal the condition of the church at different periods
Mifano hiyo inaonyesha hali ya kanisa katika vipindi tofauti
in the Christian era,
katika janibu za Ukristo.
ndio as walking in the midst of the golden candlesticks.
Yesu Kristo ameonekana akitembea katika vinara.
Thus is symbolized his relation to the churches.
Huu ni mfano wake na uhusiano wake katika makanisa saba.
He is in constant communication with his people.
Kila wakati yeye yu katika mazungumzo na watu wake.
He knows their true state.
Anajua hali yao ya kweli,
He observes their order, their piety, their devotion.
huangalia taratibu zao.
Although he is high priest and mediator in the sanctuary above,
Hata kama yeye ni kuhani mkuu na mpatanishi,
yet he is represented as walking up and down in the midst of his churches on the earth.
ila amewakilishwa akitembea chini katikati ya makanisa yake duniani.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
With untiring wakefulness and emerging vigorous, he watches to see whether the light of any of his sentinels is burning, dim, or going out.
Katika uangalifu mkubwa na kutochoka, anaangalia kama mwanga wa moja kati ya vyombo vyake unapungua ama kuzima.
If the candlesticks were left to mere human care,
Kama vinara hivi vingeachwa chini ya ulinzi wa mwanadamu,
the flickering flame would languish and die.
huu mwanga ungeweza kutoweka na kufa.
But he is the true watchman in the Lord's house,
Lakini yeye ndiye mlinzi wa kweli katika nyumba ya Bwana,
the true warden of the temple courts.
mlinzi katika kanisa la Mungu.
His continued care and sustaining grace are the source of life and light.
Ulinzi wake ambao haukomi na neema yake isiyopungua ndivyo mwanzo wa maisha na mwanga.
Hiyo ni Acts of Apostles ukurasa wa 586 ya kwanza. Amen.
Amina.
Kwa hivyo tukaambiwa saba inamaanisha ukamilifu.
Ukamilifu
Kwa hivyo ni hatua saba za kanisa la nani?
la Mungu.
La Mungu. Na tukaambiwa saba ni ukamilifu. Na ikatwambia kwamba hivi, akasema hivi, the number 7 indicates completeness and is symbolic of the fact that the messages extend to the end of time, while the symbols, tafsiri sasa, while the symbols are used reveal the condition of the church at different periods in the history of the world.
Na hiyo mifano inafunua hali ya kanisa katika vipindi tofauti vya historia ya dunia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumzia kila kanisa, jina la kanisa Inaonyesha hali ya kanisa kipindi hicho.
Hicho.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa angalia neno kanisa kipindi cha kwanza linaitwa Efeso. Efeso inamaanisha kitu kilichopendeka. Andika hivi, Efeso. Sasa tunaandika jina na maana yake. Efeso, kitu kilichopendeka. Umeandika hivyo? Kwa hivyo ni kanisa kipindi cha kwanza, kipindi kilichopendeka, kipindi cha mitume. Kanisa likaingia kipindi cha pili ambao ni Smyrna, kitu kinachonukia vizuri, kitu kinachonukia vizuri, kitu kinachonukia vizuri. Smyrna, kipindi cha pili, kitu kinachonukia vizuri. Kanisa likaingia kipindi cha tatu kinaitwa Pergamo. Pergamo inamaanisha kitu kilichoinuka, kitu kilichoinuliwa. Kanisa likaingia kipindi cha nne, tutakuja kuona inaitwa Thiatira. Thiatira, watu waliojitoa makafara, neno Thiatira. Kanisa likaingia kipindi cha tano kinaitwa Sardi, wale waliosalia, that which remains, masalio, wale waliosalia, Sardi, wale waliosalia. Kanisa likaingia kipindi cha sita, Philadelphia. Philadelphia imetokana na neno phileo, brotherly love. Kuna aina tatu za upendo. Kuna eros. Eros ni upendo wa ndugu kwa ndugu, upendo wa mume na mke, mume na mke, eros. Eros, mume na mke. Agape, upendo wa Mungu usio mwisho, usio na kifani, agape. Alafu Philadelphia sasa imetokana neno phileo. Phileo inamaanisha brother love, upendo wa ndugu kwa ndugu. Phileo, upendo wa ndugu kwa ndugu. Upendo wa mtu na mke wake unaitwa eros. Upendo wa Mungu kwetu unaitwa agape. Haleluya! Na upendo wa ndugu kwa ndugu unaitwa upendo wa ndugu kwa ndugu, acha kuangalia kitabu. Upendo wa ndugu kwa ndugu unaitwa yeah. Ate anaitwa brotherly love, ambao ni phileo. Very good. Phileo. Amen. Kwa hivyo Philadelphia inamaanisha upendo wa ndugu kwa ndugu, kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Alafu ndio tukaingia, kanisa likaingia kipindi cha mwisho ambao ni Laodikia, uvuguvugu, lukewarmness, uvuguvugu, uvuguvugu, Laodikia. Tayari tumemaliza na hilo ya unabii. Our symbols reveal the condition of the church. Kwa hiyo utakuja kuona kila jina inamaanisha hali ya kanisa kipindi hicho.
Fulani.
Miaka makanisa haya yalikuwa. Kwanza Efeso kuanzia mwaka wa 31 AD mpaka 100 AD. Mwaka wa 100, mwaka wa 31 AD Yesu alipokufa mpaka wakati wa mwaka 100 AD. Kanisa la Efeso ni kipindi cha mitume. Yesu alikufa 31 AD. Kwa hiyo tangu 31 AD mpaka 100 AD. Kanisa kipindi cha nani? Cha Efeso. Ndio hiyo. Alafu baadaye kanisa likaingia kipindi cha pili ambacho tuliona kinaitwa Smyrna.
Pili.
Inaanza 100 mpaka 313. From 100 to 313. Tunaingia kipindi cha pili 100 mpaka 313. Alafu tunaenda kanisa kipindi cha tatu inaitwa Pergamo from 313 AD to 538 AD. Kanisa likaingia kipindi cha nne Thyatira 538 to 1517. Alafu kanisa likaingia kipindi cha tano Sardi 1517 to 1755 AD. Kanisa likaingia kipindi cha Philadelphia from 1755 mpaka 1844. Na tangu 1844 Mpaka Yesu arudi, kanisa likaingia Laodikia.
Laodikia.
Tuko sawa?
Naam.
Basi, kwa hivyo mpaka hapo tumeisha. Sasa hizi dakika kidogo tu zimebaki, naona dakika 13 hizo zimebaki. Tuingie kanisa kipindi cha kwanza cha Efeso. Ufunuo 2 fungu la kwanza.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndio. Angalia, kuna mambo ya matatu yatakuwa yanajirudia kila kanisa. Kila kanisa kuna mambo mangapi?
Matatu.
Kwa makanisa yote saba kuna mambo matatu yatajirudia. Moja, utangulizi wa kila anayejitambulisha. Anayejitanguliza kwenye hilo kanisa ni huyo. Kwenye kila kanisa. Yaani sentensi itakayoanza kwa malaika wa kanisa lilikuwa Efeso, andika. Yeye huyo ndiye anenaye. Hiyo maneno inaanza kunenwa ni Yesu anajitambulisha kwa kwanza.
Kwake
Anajitambulisha kwanza. Amen. Kwa hivyo kitu cha kwanza tutagundua kinajirudia ni Yesu ndiye atakuwa anatangulia kila kanisa. Amen. Na ndio tuliona anatembea katikati ya vinara saba. Vinara saba hapo juu tuliambiwa ni makanisa saba. Na zile ameshika nyota saba. Nyota saba tuliambiwa ile Ufunuo 1:20. Tuliambiwa zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume ni nini? Na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hivyo nyota saba ameshika ni malaika. Kwa hivyo kila kanisa liko na malaika wa analilinda na kulitunza, na vinara ni makanisa. Kwa hivyo kumaanisha kila kipindi Yesu yuko na anapita katikati ya vinara. Kwa hivyo anaelewa hizo vipindi vyote vya kanisa Kwa hivyo hakuna kipindi kanisa inapitia Yesu ajui.
ya kanisa.
Jambo la pili, ameshikilia nyota. Maana yake kila kipindi, kila kanisa kuna malaika ako wapi? Amesimama na hilo kanisa na tena Yesu pale. Kwa hivyo kitu moja tutagundua, kila kanisa anayejitanguliza ni Yesu. Jambo la pili, tutagundua kitu ambayo Yesu anasema ahadi, ahadi kwa wale watashinda. Hiyo ni kitu cha pili. Kila kanisa Yesu anatoa ahadi kwa wale watashinda. Anakutazamia wewe na mimi tushinde, na amesema ukishinda nitakupatia hii, ukishinda nitakupatia hii. Na ya tatu ambayo inajirudia ndio ile ambayo tulisoma, yeye aliye na nini? Alisikia neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hivyo hayo mambo matatu yatajirudia kila kanisa, kila kanisa, kwa makanisa yote saba, hayo matatu yatajirudia. Yesu ndiye anajitambulisha ahadi kwa washindi hicho kipindi, na anamalizia akisema yeye anamaliza yeye aliye na nini na asikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Kama unasikia usikii, mambo matatu hayo yatakuwa yanajirudia kwenye kila kanisa. Kwa mfano tuanze ya kwanza Efeso, mtumishi, Ufunuo 2:1 sasa.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Swali, nani huyo? Si ni Yesu? Kwa hivyo utangulizi wote ni yeye, anajitanguliza kwenye hilo kanisa. Yeye ndiye ameshika nyota saba na ndiye anapita katikati ya vinara vya dhahabu, ndiye anaongea, anaambia hiyo kanisa aje kipindi hicho.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Utashangaa kitu kingine. Kitu cha nne kitajirudia kila kanisa, na yajua matendo yako.
Najua matendo yako.
Kitu cha ngapi kinajirudia? Cha ngapi? Cha hii? Cha kwanza ni gani? Anayejitanguliza ni kila kanisa ni Yesu. Kuna kitu kingine kitajirudia gani? Ahadi kwa yule atashinda. Kuna kingine kitajirudia ni gani? Aliye nasikia asikie. Na kitu cha nne kitajirudia ni gani? Ahadi. Tuliona hiyo. Kitu cha nne kitajirudia ni gani mama? Yeye aliye na nini?
Nayajua matendo yako. Kila kanisa. Kwa hivyo kila kanisa Yesu analijua. Anasema nayajua matendo yako. Kila mahali tutasoma utakuwa unagundua hiyo. Yesu anasema nayajua matendo yako. Kwa hivyo hakuna kitu wewe na mimi tunaweza kumficha Bwana. Anatuelewa ndani na nje. Anatuelewa hata mawazo yetu na nia zetu. Tujisalimishe kwake. Amina.
Amina.
Tuendelee sasa.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kuwa umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba
Ndio. Wayachukia.
wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Ndio.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Ndio.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Ndio. Haleluya. Anasifu kanisa la Efeso linasifiwa. Ni kanisa kipindi cha mitume Yesu alipoliacha. Yesu alikufa mwaka wa 31 AD. Ndio maana linaanzia hapo. Baada ya Yesu kufa kwenda mbinguni. Kuanzia 31 AD mpaka 100 AD. Kwa nini 100 AD? Kufikia mwaka wa 100 wanafunzi wote walikuwa wamekufa, hata yule wa mwisho, na ndio tunaongea habari zake Yohana. Yohana alikufa approximately 100 AD. Kwa hivyo katikati ya 31 AD mpaka 100 AD wote walikuwa wamekuawa, wale wanafunzi 12. Mnielewa kile anasema? Ndio maana ni kanisa kipindi cha mitume.
Mitume.
Kipindi cha mitume. Ni kanisa linaonekana lilikuwa safi. Ndio, linaonekana likiwa safi. Linalinganishwa na farasi mweupe. Kuna mambo tutaelewa hapa. Makanisa saba ya Ufunuo 2 na 3 ni sawa na mihuri saba ya Ufunuo 6, 7 na 8. Hebu angalia hapo. Fanya utangulizi leo. Angalia mambo. Angalia. Ni sawa na mihuri saba, Ufunuo 6, 1 na 2. Mihuri saba na makanisa saba itaendeshana. The seven seals and the seven churches. Na ndio maana ukienda Ufunuo 6, 1 na 2 inasema,
Kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, Nikasikia mmoja wale wenye uhai wanne akisema, kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
mihuri saba. Ndio. Ndio. Njoo.
Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta,
Ndio. Farasi mweupe ndiye huyu. Ana uta, ndiye huyu ameshika uta.
akapewa taji, naye akatoka ili ali akishinda, tena apate kushinda.
Alikuwa na taji. Akatoka. Ali akishinda, Kumbe ni kanisa kipindi cha ushindi. Lilikuwa linashinda kushinda kushinda. Ni kanisa kipindi cha mitume. Muhuri wa kwanza na kanisa kipindi cha kwanza cha Efeso ni kitu kimoja. Ni kanisa kipindi cha mitume. Ni kanisa liliendelea kushinda na kushinda. Weupe inamaanisha usafi, utakatifu. Ni kanisa katika usafi liliendelea kushinda na kushinda. Uta neno la Mungu. Walishinda wakiwa neno la Mungu. Ndio maana ile Ufunuo 2 fungu la 2 ikasema, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ni kanisa lilijaribu wale walikuwa wanajifanya mitume nao sio, likawaona kuwa waongo. Kanisa lilisimama na neno. Mitume akahubiri, Wakolosai 1:23. Mitume akahubiri mpaka injili ikaenda dunia yote. Wakolosai 1:23 inasema, msomi, inasema hivi, walihubiri wakaende kila mahali duniani, watu wakajua Yesu, habari ya Yesu, walifanya kazi. Wakolosai 1:23 msomi inasema
Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu.
ndio, Iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Paulo mwenyewe kabla afe anashuhudia injili ilikuwa imehubiriwa katika viumbe vyote chini ya mbingu. Kwa hivyo walikuwa wamehubiri kanisa katika ushindi.
Lilisimama na neno. Matendo 5:14. Walisimama na neno, wakafanya maajabu, injili ikahubiriwa na wakashinda manabii wa uongo, wakibatiza watu na wakasimama. Yesu akalisifu kanisa la Waefeso, kitu kinachopendeka. Farasi mweupe, usafi, utakatifu. Ako na uta, anashinda na kushinda na kushinda na kushinda. Inasema hivi,
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake.
ndio watu, kanisa lihubiri, watu wakaendelea kuongezeka, kanisa liendelea kuzidi, na hakuna mtu angesimama pale. Hata ukisoma hiyo Matendo 5 kuanzia 1, ni kisa cha Anania na Safira. Walijaribu kujiingiza kwa hilo kanisa, lakini wakiwa wameongoka nusu, wakiwa ni wezi, wakiwa ni wezi. Nakwambia walikufa. Papo hapo Anania na Safira mke wake walikufa. Haungecheza na kanisa kipindi hicho. Walisimama na usafi, farasi mweupe, walikuwa watakatifu, wakasimama na neno. Angalia tunapomaliza, maana naona muda ndio hiyo. Walisimama na wakashinda watu wanaitwa Wanikolai. Hebu angalia hapa, Wanikolai. Wanikolai ni nani? Angalia kitabu umetusomea Ufunuo 2, soma Ufunuo 2 fungu lake la 6. Nimalize na hiyo. Lilishinda Wanikolai. Lazima tusimame na neno mpendwa, kama vile mwalimu wa kwanza alisema, ili tushinde lazima tuwe na neno. Upanga, angalia, upanga uliotoka kwenye kinywa cha Yesu. Si alisema nikageuka nikaona mtu na akona upanga mkali ukatao kuwili unatoka katika kinywa chake.
Naam.
Upanga ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Waebrania 4:12. Upanga ni neno. Kwa hiyo kanisa lisimama na neno, likaenda na ndio ile uta, neno la Mungu inaenda ikichoma.
Neno.
Nini inachoma? Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu linachoma kuliko nini? Upanga ukatao kuwili na linagawanya mafuta na nafsi. Kwa hiyo alilisimama na neno likaenda likishinda na kushinda. Anasema hivi mtumishi,
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
ndio Wanikolai. Kanisa kipindi hicho lilikuwa safi, likachukia matendo ya Wanikolai. Wanikolai walikuwa ni watu gani? Ni watu walikuwa, asante sana mtumishi, haraka sasa wa kitabu cha Wagalatia 1. Uko hapa sasa. Wagalatia 1:6. Ni watu waliokuwa wanataka kugeuza injili ya Yesu.
Wagalatia 1. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine,
Ndio. Na kugeukia injili ya namna nyingine.
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo
Wala si nyingine. Oh, kuna watu walikuwa wanataka kugeuza injili ya Yesu.
Ya Yesu.
Hawa, soma hiyo 2.
2.
Wagalatia 2:4. Hao ndio wanaitwa Wanikolai.
2 inasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo
Wanikolai. Ndio hao wanaitwa Wanikolai, ndugu za uongo.
walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu
Waliingia kwa siri. Walitaka
tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani,
ndio. Walitaka, endelea fungu la sasa. Walitaka kuweka kanisa la Mungu kwa utumwa, wakaleta mauongo kwa kanisa. Alafu
ambao hata saa moja
Biblia ikasema hata saa moja walikataa mambo ya Wanikolai.
hatukujitia chini yao,
Walikataa mambo yao. Hawakujitia chini yao.
ili kwamba kweli ya injili ikae pamoja nanyi.
Ili ukweli udumu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanikolai walileta injili bandia. Walikuwa wanapenyeza injili bandia ndani ya kanisa. Mitume wakasimama na neno, wakawapinga hata saa moja hawakujitia chini yao.
Na
Hawakukubali mauongo hayo, ili ukweli wa injili udumu pamoja na. Maliza na Yuda 1:3. Yuda 1:3.
Yuda.
Yuda 1 mstari wa 3. Wanikolai waliingia na injili bandia, na ndizo zimejaa duniani hata leo. Injili za uongo zimejaa, hata zinapendezwa kanisani. Soma hiyo ndio tusome ya mwisho kabisa kabisa.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imelazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
Ndio tuishindanie imani.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kwa hivyo tunafaa kuishindania imani watakatifu walipewa mara moja, sio kugeuka geuka na kugeuzwa na injili nyingine.
Mara moja.
Lazima tushindanie imani. Waliokabidhiwa walisimama na hiyo imani ya ukweli, hawakukubali mauongo. Wanikolai walileta vitu kama hiyo. Maliza ile Warumi 3:31 ambayo inasema watu wana imani ambazo hazitaki sheria.
Warumi 31.
Ndio hiyo.
3:31. Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Anauliza, je, tukiamini sheria haina kazi?
Hasha!
Anasema hapana.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Imani ya kweli lazima ithibitishe sheria.
Sheria.
Kwa hivyo imani ya kweli haiondoi sheria. Imani ya kweli haiondoi sheria za Mungu. Lazima tuthibitishe. Inainua sheria, inashika sheria zote. Kwa hivyo imani ya kweli inashika sheria, na ndio tunafaa tuishindanie. Mungu atusaidie sana wapendwa. Leo imechukua muda maana ni utangulizi. Kesho sasa ni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wanasema Mungu atusaidie? Tusimame. Tunashukuru kwa sababu ya kipawa cha unabii. Asante kwa sababu ya kutusaidia kuelewa historia ya kanisa lako tangu ulipoliacha Yesu mpaka utakaporudi. Tunashukuru kwa sababu wewe unalishikilia kila hatua na unalielewa. Asante kwa sababu tumeona kanisa kipindi cha kwanza cha ushindi cha mitume. Walisimama wakishinda kwa neno, wakiwa na weupe usafi wa maisha. Ni kanisa liliendelea kufanya kazi kwa kujitolea, likajitolea kwa hali na mali zao, mpaka likahakikisha mzigo mkubwa aliokuwa nao ni kuona ndugu zao wakiokolewa, majirani wakiokolewa, wakitembelea hata wafungwa na watu walio wagonjwa. Ni watu walikuwa na upendo, walifanya kazi yako kipindi hicho. Ni watu uliwasifu, maana walipingwa Nikolai, watu waliotaka kugeuza injili yako Yesu, walete injili bandia ili waweke watu utumwani. Lakini neno lako limesema hawakujitia hata saa moja chini yao. Tusaidie hata sisi kipindi chetu, maana tunaishi kipindi cha mwisho. Kwa kweli tunaona Wanikolai wameingia, wamevamia kanisa, wamegeuza injili, wamegeuza imani. Watu wameacha imani ya kwanza, wamegeukia imani nyingine nyingine. Utusamehe mahali labda tumedanganyika, na kupitia kwa makambi haya utufunue macho ya ndani na ya nje, tuelewe mambo bayana, ili tusimame na kweli yako. Mnenaji na vipindi vingine vitakavyofuata zipate neema machoni pako kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.